Frenki kweli wewe, Frenki kweli kweli, ni kweli wewe Frenki? Hapana, hapana,
Mzee,
Hicho ndio unataka wewe.
Frenki,
Ndio maana nikwambia zima kamera.
hapana. Nimefanya nini?
Na nimekuja kufuata nini hapa ndani? Yote unataka wewe haya, yote unataka wewe.
Hamna. Hamna. Hapana, usifanye hivyo.
Sio unataka nini sasa?
Frenki, Frenki,
Hebu sogeni mimi naondoka bwana.
Frenki,
Wapi kaka?
Sasa nafanya nini hapa? Mimi nafanya nini hapa?
Frenki,
Unaenda wapi ndugu yangu?
Mimi nafanya nini hapa?
Frenki,
Si tupo kwa ajili ya kuzungumza.
hebu kaa, hebu kaa. Unataka kazi au hutaki kazi?
Bosi ndio unanyanyasa tu kazi.
Unataka kazi, hutaki kazi?
Unanyanyasa. Unanionyesha kwenye vyombo vya habari, unanionyesha kwenye makamera, unanitia watu mimi
Jibu swali.
Kaa kwanza kaka, kaa kwanza.
siwajui. Nia na mazumuni ni nini bosi?
Kaa kwanza.
Ndio tulikubaliana kwenye mikataba yetu ya kazi.
Mimi ni kosa langu, mimi ni kosa langu,
Ndio tulikubaliana bosi, katika makubaliano ya kazi zetu tulikuwa tunazifanya, ndio mikataba yetu bosi.
Kaa kwanza kaka, kaa kwanza, kaa kwanza. Kaa kwanza.
nini kosa langu mimi Frenki?
Kaa kwanza kaka, kaa tuongee. Mbona panic sana haraka mzee?
Sio na panic, ni vitu ambavyo mimi sijawahi kuvizoea katika maisha yangu.
Ndiyo uzoee sasa.
Gani hujazoea?
Nazuia nini bosi? Nazuia nini?
Umefanya nini?
Nimefanya nini?
Ehe, nakusikiliza sasa.
Niambie nilichokifanya nini? Nimeharibu biashara zako?
Kwa hiyo unanifokea, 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 unanifokea pumbavu wewe, unanifokea mimi wewe, unanifokea.
Nimetia hasara biashara zako?
Yaani nikupe hela alafu unanifokea mimi?
Mzee Masawe, mzee Masawe.
Haiwezekani. Hela nikupe na kulipa mshahara alafu wewe unanifokea mimi wewe?
Mzee Masawe, mzee Masawe.
Wewe,
Mzee Masawe.
Yote ndio nataka wewe haya.
wewe, wewe.
Hamna kaka, sio hivyo. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mimi ni kipenzi cha wengi, adui wa wachache, top content creator Ivan Oneseven kutokea maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Siko peke yangu, nipo na mwanangu wa zamani na wa siku zote, Meneja Selenge, na hapa nipo na dada ametutembelea, ana mambo kadha wa kadha ambayo yanamsibu. Nitazungumza naye nijue changamoto yake, lakini tuone kama tunaweza tukamsaidia. Dada, bali mzima?
Salama mzima.
Karibu sana maabara ya mahusiano.
Asante sana.
Kwanza napenda nikupe pole kwa changamoto zote ambazo unazipitia, na nikuase tu kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ambapo Mungu anaweka kama mtihani kwetu sisi wanadamu kutupima imani. Kwa hiyo pole sana.
Kweli, asante sana,
Sawa, nilikuwa natamani unielezee changamoto yako ili mimi pamoja na mtazamaji wangu pale tujue kinachokusibu na tuone kama naweza kusaidia. Karibu sana.
asante sana. Nashukuru kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Fatma Mohamed Rashidi, ni mkazi wa Manzese. Mimi katika mahusiano yangu napitia changamoto kubwa sana. Sasa hivi karibuni nilikuwa na rafiki yangu, tumekaa tukawa tunaangalia chaneli yako YouTube. Baada ya kuangalia nilijisikia vizuri, kwa sababu kutokana na matatizo ninayopitia, napitia changamoto kwa mume wangu. Baada ya kuona vile vipindi vyako unavyorusha, nikajiona kama ndo vile vile, yani kama unanigusa, kwa sababu vile vitu ni vitu ambavyo navipitia mimi. Kwa hiyo nikaamua kukutafuta mpaka leo hii, nashukuru Mungu tumeonana hapa. Nikasema utanisaidia, na ndio maana nimeamua kuja hapa. Mimi na mume wangu tulikutana hapa hapa mjini. Kipindi mimi nilivyotoka kwetu nikaja kutafuta maisha hapa, nikakutana naye kipindi hicho mimi nauza matunda. Nilikuwa nauza matunda barabarani. Nilikutana naye barabarani. Tukaanza mahusiano. Tulipoanza mahusiano tukawa tunakaa hivyo hivyo bila wazazi kujua, kwa sababu nimempenda. Tulivyokaa vile, baadaye nikamwambia mume wangu, kwa sababu hujanioa inabidi twende tukatambulishane kwa wazazi, pia unioe. Hatuwezi tukakaa hivi hivi tu, ipo siku tutapata tatizo alafu tutashindwa jinsi ya kujisaidia. Mume wangu hakukataa. Tukafunga safari tukaenda mpaka kijijini kwetu Morogoro. Kwenda kule kweli nashukuru Mungu tulifunga ndoa na tulikuwa tunapendana sana tena sana. Baada ya hapo tukaamua kurudi mjini. Ilikuwa ni 2012. Tumeishi maisha mazuri japo ilikuwa ni maskini, yani tulikuwa yani hatuna mbele wala nyuma. Mume wangu hana kazi yoyote. Mimi naenda kuuza matunda barabarani, na kuja tunachokipata tunakigawa, tunakula, kingine tunamwekea baba mwenye nyumba. Tumeishi hivyo kwa kipindi kirefu.
Lakini 2019 mume wangu akapata kazi. Kupata kazi tuliishi vizuri, tukapanga nyumba nzuri, kila kitu kikawepo kizuri. Tukafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni mwanangu wa kwanza anaitwa Razaki. Tukaishi vizuri, mtoto ameanza chekechea, amemaliza chekechea, tukampeleka la kwanza, akasema mume wangu pesa ipo, tumpeleke shule ya kulipia. Mimi sikukataa kwa sababu pesa si ipo. Tukampeleka shule ya kulipia. Akaanza la kwanza, akamaliza. La pili. Sasa hivi la pili, yani naona baba mtu simuelewi kabisa. Simuelewi, yani napata changamoto, sijui hata nisemeje. Mume wangu alikuwa akienda kazini ananipigia simu, hata kama akipata issue zake za usiku mwenyewe anajua yeye mwenyewe, ananitafuta. Lakini sasa tuna miezi mitatu, akienda kazini hakupigii simu wala hakutumii meseji. Ukimpigia simu anakuuliza unanipigia simu saizi kwa sababu gani? Nasema jamani, mume wangu amepatwa na nini? Mbona mwanzo alikuwa ananipigia yeye mwenyewe, sasa hivi na mimi naamua kumpigia mume wangu nijue kule ana hali gani, lakini mwenzangu ananijibu hivi, kwa nini? Nikawa napotezea, kwa sababu kwenye maisha unaweza kukuta mtu labda amevurugwa na mambo ya kazi.
Kweli kabisa.
Ehe, ukaanza kumlaumu bila sababu. Mimi nikawa simlaumu. Simu zake nikishika hataki. Sio kama mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunabadilishana mpaka simu. Lakini sasa hivi na simu zake zote kati ya password mpaka sehemu ya message. Ukishika simu yake utakula vibao. Hapa ninavyokuambia kakaangu, mimi sijui nikwambie, huku mgongoni kama mtoto wa kiume. Tulikuwa tunalala vizuri kitandani, lakini sasa hivi yeye analala miguuni, mimi nalala kichwani. Hebu niambie ni maisha gani hayo? Sina maisha mazuri kabisa.
Kwanza naomba nikupe pole kwa yote ambayo yanakusibu na nikutie moyo.
Asante.
Kama ambavyo nilisema awali, changamoto ni sehemu ya maisha, na changamoto wala si za shetani.
Ndiyo.
Changamoto ameziumba Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu. Lengo ni kutupima imani yetu, aone je, tunamtumainia. Na hata kama muda mwingine shetani ndo atazileta hizo changamoto, ni mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe aruhusu. Kwa hiyo mimi naamini haya yote ambayo yanakusibu ni Mungu ameruhusu yakukute. Usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa au ukimkufuru ni makosa, yeye anakupima imani yako. Lakini katika hiyo story ambayo umenipa mpaka hapa ulipofika, nina maswali machache. Swali la kwanza, natamani kujua ukaribu wa wewe na familia ya mume wako upoje? Kwa sababu umesema mume wako ndugu zake wapo mkoani na wewe ndugu zako wapo mkoani, si ndio?
Ndiyo.
Ukaribu upoje? Baada ya kuona changamoto, uliwahi kuzungumza nao kuwaeleza shida? Maana uonekani kama ni mtu mbaya, unaonekana ni mtu mzuri.
Ni kweli. Nilishawahi kuongea na mamake ambaye ndo mamangu mkwe. Akaniambia hebu jaribu kuangalia uwezekano kwa sababu sisi tupo mbali. Kwa haraka haraka hivi sisi hatuwezi ukajua shida ni nini. Ila wewe kwa sababu ni mtu wako wa karibu, umeishi naye ndani muda mrefu, utajua alipobadilika ni wapi. Hebu jaribu kujitahidi kuchunguza shida ni nini. Alafu ukishajua utatupa majibu.
Ulichunguza?
Nimechunguza.
Sawa. Ulipata majibu gani baada ya kuchunguza? Niambie, usinifiche.
Baada ya kuchunguza,
Usilie sasa. Mbona unataka kulia? Jikaze. Mwanaume mwanamke imara ni yule ambaye anaweza akayapata matatizo akayavumilia na akatafutia nani uamuzi au suluhu. Baada ya kuchunguza uligundua nini?
siku hiyo alikuwa akaweka password simu yake, akawa ameenda kuoga. Sasa sio alipigiwa na nani sikumbuki, lakini baada ya kushika simu yake kupokea,
Dada, usifanye hivyo dada yangu, jikaze. Ilikuwaje? We sema ndo umefika hapa. Na mwanzoni pale umetumia lugha ya kwamba unaona nasaidia watu. Si mimi sisaidii watu, Mungu ndo anawasaidia. Mimi natumika tu kama daraja.
sawa.
Kwa hiyo wewe nieleze kila kitu ili tujue namna gani tunalimaliza hili.
Baada ya kupokea ile simu ikawa imekatwa, ikaja ikapigwa tena. Ilipopigwa tena mimi nikawa nimepokea afu nikawa nimenyamaza. Lakini bahati mbaya nikasikia sauti ya mwanamke, ina ile sauti mimi ninaifahamu, ni sauti ya bosi wake, lakini hakumwambia mambo ya kazi.
Kwanza kabisa alimuita baby. Ndio kitu kilichonishtua mimi.
Bosi wake ni mwanamke.
Bosi wake ni mwanaume, lakini yeye yule mwanamke ameachiwa kampuni na mumewe. Mumewe ni mtu wa kusafiri.
Ah, mume wako anafanya shughuli gani?
Mume wangu ni mfanyabiashara, yupo Kariakoo.
Ah, Kariakoo. Kwa maana yake anafanya biashara na huyo bosi wake.
Anafanya kazi biashara na huyo bosi wake.
Ndio. Bosi wake mwenye hizo biashara anaitwa nani?
Bosi wake anaitwa Mzee Masawe.
Mzee?
Mzee Masawe.
Masawe. Ndio, ndio. Aliongea nini huyo mke?
Alimuita baby. Nikutumie hela saa ngapi? Mimi nikamwambia unasemaje? Yule mama alikata simu. Kinachoniuma, kwa nini namuita mume wangu baby? Sikukata tamaa pale, nikajifanya kama sijasikia chochote. Nikawa nafuatilia simu yake ndogo ambayo yeye alikuwa hajaweka password. Nilikuta message za ajabu wanatumiana na yule mama. Yaani leo iliniuma, nitamani kupasuka lakini sina jinsi.
Unaweza ukatuambia baadhi ya message ambazo uliona kwa unavyokumbuka, ukageneralize tu?
Message ambazo nilizikuta mule ni message ambazo walikuwa wakikutana. Yaani yule mama anaandaa hoteli, mume wangu anaenda, wakishafanya mambo yao, akisharudi nyumbani ndipo wanapongezana. Mume wangu akiwa yupo nyumbani na yeye akiwa yupo kwake.
Da.
Hebu niambie nifanyeje mimi jamani?
Pole sana. Sawa. Umesema mmiliki ni mwanaume wa hizo biashara, ila yeye ni mtu wa kusafiri, kwa hiyo ameziacha chini ya mke wake.
Mmiliki ni mwanaume, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba huyo mwanamke ambaye ana mahusiano na mume wako, ambaye ndio bosi wa mume wako, ana mume wake, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake naye anamchepuka mume wake.
Ndio.
Sawa. Baada ya hapo ulichukua hatua gani au uliendelea kufuatilia kwa namna gani?
Baada ya hapo mume wangu nikaa nikimwambia ili tuyamalize, kama vipi achana na yule mwanamke, kwa sababu mimi ni mume wangu ambaye ndo nampenda alafu nimetoka naye mbali. Lakini kila nikimwambia mimi naishia kupigwa tu. Kila nikimwambia naishia kupigwa. Mwisho wa siku juzi mtoto amefukuzwa kwa ajili ya ada shuleni. Namwambia, ananiambia nende nikatafute hela mimi nimlipie mtoto ada shuleni. Mimi naweza kutafuta hela kumlipia mtoto ada shuleni na kati ana kazi nzuri?
Kwa maana yake ulishawahi kumuuliza juu ya haya,
Nishawahi kumueleza, lakini anachonijibu hakieleweki. Zaidi ya kunipa shortcut tu na matusi, kunitukana.
ila huyo bosi wake hujawahi mtafuta?
Bosi wake sijawahi kumtafuta.
Unaogopa?
Naogopa kwa sababu yule ni mtu ambaye ana hela zake, anaweza akanifanyia kitu kibaya. Ndio maana nikaamua kuja huku.
Pole sana dadangu, pole sana, pole pole, jikaze sasa, jikaze.
Asante.
Mtazamaji, nadhani kwa ufupi yawezekana umesikia kile ambacho kinamsibu dada yangu. Umesema unaitwa mama?
Naitwa Mama Razaki.
Mama Razaki kutokea Manzese. Of course ni dada ambaye amekuwa ananitafuta kwa muda mrefu, takribani hii sasa ni wiki ya 4, ananiomba tuonane. Na leo Mungu ametupa bahati au kibali cha mimi na yeye tumekutana, na tatizo lake kubwa linalomsibu ndio hilo. Dada yangu, tatizo ndio hili tayari. Hujawahi kutafuta hata watu wa karibu wa mume wako wakiwemo marafiki, ndugu, jamaa na kukaa chini kutafuta suluhu? Naamini kama umefunga naye ndoa, hata kipindi mnafunga ndoa kulikuwa na watu kama washenga. Je, umeweza kuwapa taarifa kabla hili tatizo halijawa kubwa kama hivi ambavyo limekuwa sasa hivi?
Sikuwaza kumtafuta mshenga, ila nina shemeji yangu ambaye tunaishi wote pale nyumbani. Nilijaribu kumuuliza, kufuatilia, lakini wa kiume.
Ni wa kike au wa kiume? Ni shemeji ndugu wa mume wako?
Ndio.
Ni ndugu yake kabisa au?
Ndugu yake kabisa.
Wa damu?
Ndio.
Ah, sawa. Ushamuuliza?
Nishawahi kumuuliza lakini amenikatalia, anasema hajui chochote. Lakini ninavyohisi hapana, anajua.
Kwa nini unahisi anajua? Kutokana na ukaribu wa yeye na kakake?
Ukiachana na ukaribu yeye na kaka yake, kuna vitu ambavyo huwa anafanya sivielewi.
Kama vitu gani?
Huwa anaomba wakati mwingine kwenda kazini kwa huyo bosi anayemuita mama, mwenyewe huwa anamuita mama.
Yaani mdogo wa mume wako naye anaombaga kwenda kazini kwa kakake.
Kwa kakake.
Kwenda kufanya nini?
Sasa hapo ndo nilimuuliza afu akaja nipa jibu kamili. Lakini mimi nahisi tu atakuwa anajua.
Sawa. Mume wako anakusaliti na bosi au mke wa bosi wake.
Ndio.
Huduma vipi anatoa?
Yaani hapo kwenye huduma ndo usimwambie kabisa. Yaani ukisema masuala ya huduma tu utambulia matusi, utatukanwa mpaka makaburi ya kwenu.
Ni kweli hiyo kabisa kweli au unaongezea tu hadi story iwe kubwa?
Hapana, ni kweli kabisa.
Wala simsingizii. Yaani mpaka nimefika hapa nimeshindwa cha kufanya, yani sielewi, akili yangu imefika mwisho. Sielewi cha kufanya. Ukiangalia jiji la watu hili na mtoto kama huyu mimi nampeleka wapi?
Kwa mtoto yupo nyumbani.
Mtoto yupo nyumbani.
Da. Pole sana.
Asante.
Sasa mume wako kwa sasa hivi ndio yupo huko kazini kwake.
Yaani sasa hivi kazini ndio kumekuwa kama nyumbani.
Kwa maana yake kuna siku ambazo halali nyumbani.
Kuna siku halali kabisa nyumbani. Ukimuuliza unapigwa. Ukimuuliza ugomvi kila siku. Yaani amani sina. Na mume wangu ukiangalia bado nampenda.
Yeye pia anakupenda. Hajawahi kugusia labda mambo ya muachane nini?
Yaani hapo kwenye kuachana ukimwambia masuala tu ya kukaa nyumbani, kwa nini unaenda kazini kila siku urudi, unaenda unakaa siku mbili urudi, anakwambia kama umechoka nikupe talaka yako uondoke kwenu.
Da.
Yaani mpaka sielewi.
Anaongea kabisa kutoka moyoni.
Ndiyo anasema kabisa nikupe talaka yako uende kwenu. Sana mimi siwezi kuondoka kwa sababu mume wangu nampenda. Najikuta nanyamaza. Sina cha kufanya mimi jamani.
Pole sana dada yangu. Yeye ana dada wa kaka zake ana.
Kwa hapa mjini ana.
Ni wapo kwa mkoani.
Hapa nipo tu na shemeji yangu.
Ndio huyo ambaye amemleta. Mnaishi naye.
Ndio tunaishi naye pale nyumbani.
Kwa sasa kama wewe akuhudumii huyo shemeji yako yeye anakula wapi?
Shemeji yangu
Au huduma ambazo unazungumzia sio chakula?
huduma ni chakula, kila kitu kinachohusu pale nyumbani.
Kwani unajishughulisha na nini sasa hivi?
Mimi sasa hivi nimeweka tu kibanda changu pale nyumbani, nauza machungwa pale pale nyumbani.
Machungwa. Kwa hiyo huyo yeye anakulaga nini huyo shemeji yako?
Shemeji yeye hata asipokula anaondoka zake huko, akirudi yeye ameshiba. Unaweza ukamhesabia hata chakula. Akirudi chakula shemeji chapa kama nitakula baadaye, kinafika hadi usiku ajala.
Kwa maana yake na yeye pia unaona kama hayupo upande wako.
Hayupo upande wangu.
Kweli?
Kweli, hayupo upande wangu, sio kama mwanzo. Sio kama mwanzo kabisa. Nakwambia shemeji, mimi nina njaa zamani. Napika chakula na nakula, lakini sasa hivi hajawahi kuniambia hata nina njaa. Na ukipika chakula ukimwekea, akija hali anakula wapi?
Kwa unahisi hapa kuna mchezo upo.
Kuna mchezo tu ananichezea.
Sawa. Umemshutumu mke wa bosi wake mume wako, yani niseme pia ambaye ni bosi, kuwa anatembea na mume wako. Akiwa anatembea na mume wako manake anamsaliti mume wake ambao msana anaitwa Mzee Masawe.
Ndio.
Unahisi Mzee Masawe hilo jambo analijua?
Mzee Masawe alijui.
Ajui.
Hajui.
Na uone kama tukiliweka hivi mume wako naye pia atapoteza kibarua chake. Upo tayari kwa kila kitu?
Mimi sasa hivi nishachoka, napoteza tu atafute kazi nyingine, lakini nachotaka mimi mume wangu arudi kwangu. Afu kinachoniuma mama wenyewe mtu mzima jamani, ananiacha kijana kama mimi anaenda kutembea na mtu mzima kweli?
Mtu mzima.
Yaani hiyo inaniuma sana kwa jinsi nilivyomvumilia.
Ni mtu mzima, ni tayari umri wake umeenda mzee.
Yaani umri wake umeenda, yaani yule ni mwanae kabisa wa kumzaa kabisa, sio wa kusingiziwa.
Mume wako anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Frenki.
Frenki. Pole sana. Lakini yeye ni Muislamu kama wewe.
Ni Muislamu.
Hilo Frenki ni jina tu. Sawa. Wewe unahisi hapo labda tufanye kitu gani ambacho unaona labda tukikifanya kitakusaidia? Unataka kuachana naye?
Mimi sitaki kuachana naye kwa sababu bado nampenda.
Ndio.
Nilikuwa naomba mnisaidie kuongea naye kama inawezekana kuongea naye ili tufanye tu haya yaishe, nirudiane na mume wangu.
Sawa. Ili sasa tufanye kila kitu urudiane naye, naamini lazima tuwe na ukweli kwanza.
Ndio.
Kwa sababu nimesikiliza maelezo yako ya upande mmoja, upande wa pili kiti kipo empty, maanake sijasikiliza chochote bado, hakuna mtu yoyote amekaa hapa. Kwa hiyo nadhani kuna namna nataka tufanye, tuzungumze nao, tuzungumze na mume wako, tuzungumze na mdogo wa mume wako, tuzungumze na huyo mama ikiwezekana, tuzungumze na mume wake, bosi wa mume wako ikiwezekana, huyo mzee Masawe, ili mradi ukweli uwe bayana. Ndo hapo sasa tunaweza tukawa tunaongea lugha moja.
Sawa, mi nipo tayari, kila kitu nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari kwa kila kitu.
Sawa. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza dada yetu. Changamoto kubwa anayepitia ni mama au niseme ni mama mtu mzima ambaye ni bosi wa mume wake kutembea na mume wake, naye anatelekezwa. Na hii sio kesi ya kwanza, nadhani tumeona kesi nyingi kama hizi. Sasa kabla sijafanya chochote, nilikuwa napenda pia niwaase vijana wenzangu, inawezekana wengine ni kaka zangu, wengine ni baba zangu. Kuna nguvu kubwa sana kwenye utafutaji wa halali katika vipato vyetu, na tusiwe ni watu wa kutegemea kubebwa au kulelewa na watu wengine. Hiyo ndio inatufanya tunaacha watu tuwapendao kwa sababu ya tamaa, kwa sababu mimi siamini kwamba huyo jamaa amempenda kwa dhati huyo mama, kama ni kweli wana mahusiano. Ni vile tu ameona sasa labda huko kuna hela, kuna uwepesi wa maisha, ndo ameamua abezi. Sasa kitu cha kwanza ambacho dada anatamani tufanye, mpigie shemeji yako ambaye umesema unahisi ana kitu, afike hapa tuzungumze naye, na akifika hapa natamani uwe sana upande wangu. Kwa hiyo mpigie, umesema unaishi Manzese.
Sawa. Ndio.
Sawa, mpigie afike hapa, maana kutoka Manzese mpaka hapa Sinza kwa Lemi sio mbali. Kwa mpigie, mwambie afike hapa Sinza kwa Lemi, tutazungumza naye, kama kuna chochote anajua atuambie, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Sawa, kwa hiyo naomba umpigie, mweke loudspeaker, mshawishi afike hapa. Naamini anakuheshimu lakini, si ndio?
Ndio, ananiheshimu.
Na akuvunjie heshima.
Hawezi kunivunjia heshima.
Sawa. Mimi naitwa Ivan 17, top content creator. Nipo na meneja Selenge nyuma ya kamera, amerejea meneja Selenge. Namshukuru Mungu meneja Selenge yupo strong, lakini nikushirikishe tu wewe mfuatiliaji, mpenzi au mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano, nina mpango wa kufungua Maabara ya Mahusiano Foundation kwa ajili ya kusimamia na kusaidia vitu kama hivi.
Halo Shem.
Habari.
Safi, mzima?
Nzima.
Upo wapi shemeji yangu saizi?
Niko kwenye kazi zangu.
Ah, nilikuwa nakuomba mara moja hapa Sinza kwa Lemi.
Kuna nini kwani shem?
Hamna shemu, wewe njoo tu nitakwambia kuku kifika.
Unanitisha mbona ghafla?
Hamna bwana. Njoo tu, kuna kitu tunataka tuongee vizuri shemeji yangu.
Sio kawaida yako shem.
Ah, nini bwana, lakini mimi si mkeo bwana, hebu njoo.
Haya. Basi ngoja nimalizie, kuna kazi hapa mara moja, nimalizia chapo baada ya kama dakika 10 hivi 15 nitakuwa.
Ah, njoo sasa hivi, ni jambo la kifamilia hili.
Haya sawa. Unanitisha lakini shem, kwema?
Ila usimwambie kaka yako,
Haya shem, haina shida.
maana hii ni surprise ya kaka yako.
Haya sawa shem, nakuja.
Fanya haraka shemu wangu.
Haya nakuja, ngoja nichukue usafiri nakuja.
Ukifika hapo stendi basi utanipigia simu.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Amesema anakuja, si ndio?
Ndiyo.
Mtazamaji, nadhani nilikatisha hapo wakati dada anapokea simu kwamba mimi na meneja wangu, meneja Selenge, tupo njiani katika kuanzisha foundation yetu ambayo itakuwa inaitwa Maabara ya Mahusiano Foundation. Lengo lake ni kusaidia au kusapoti watu mbalimbali katika changamoto za kimahusiano. Nadhani kuna watu wengi wanatelekezwa, kuna mama wengi wanapitia changamoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tupo njiani, tunaomba maombi yenu ukiwa kama shabiki, mtazamaji au mfuatiliaji wa Maabara ya Mahusiano. Kwa hiyo mimi na dada yangu hapa tunamsubiri huyu shemeji yake afike tuweze kuzungumza naye, tujue je, kuna jambo lolote analijua, na kama anajua anatusaidiaje. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.